Mheshimiwa Makonda, tuna matatizo pamoja na furaha hii yote tulionayo. Ukiongea na vijana wa Sirari, ukiongea na wafanyabiashara wa Sirari, watakwambia wamekamatwa sana, wametaifishwa sana pikipiki zao, wamenyang'anywa sana mali zao. Na tuliomba na tukampeleka waziri wa fedha, na zile simu ambazo unapiga maeneo mengine, natamani katika uwanja huu simu mojawapo imtake Dr. Mwigulu Lameck Nchemba atoe kibali ili simenti itoke Kenya, maskini hawa wajenge nyumba zao kwa bei ya kawaida.
Piga makofi, piga
Simenti ya Tanzania tunauziwa shilingi 25,000 kwa mfuko. Simenti ya Kenya ni shilingi 15,000. Mheshimiwa Makonda, hata ungekuwa wewe ungepita chocho upate simenti ili ujenge. Uongo kweli? Lakini vile vile wako vijana wana degree, wana vyeti, wana diploma, hawajapata ajira ya watu binafsi wala ajira ya serikali, wamejiajiri. Pikipiki zao zimejaa pale Sirari. Ningetamani leo uende wakabidhi vijana ili kazi iendelee, waendelee kuunga mkono Chama cha Mapinduzi. Ombi la pili, ninamshukuru Mheshimiwa Rais. Tangu nchi hii tumepata marais na tangu tumepata wakuu wa mikoa, kipindi hiki ameleta mkuu wa mkoa jembe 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 kweli kweli. Na kama alikuwa na mpango kumhamisha hivi karibuni, asimuhamishe kwa sababu kazi aliyoianza hajamaliza. Naposema lugha hii, wananchi wa Tarime kwenye miradi, kwenye vikao, lugha ya staha, ya upendo, ya unyenyekevu, ya heshima, watu wa Nyanungu wataelewa, Kwihancha ataelewa, Goronga ataelewa. Na habari ya hifadhi ameshaianza. Amefanya vikao na tumekubaliana ongea na wananchi vizuri, wakati watu wanaendelea kulima na maisha yanaendelea. Vile vitisho vimepungua. Peleka salamu Mheshimiwa mkuu wa mkoa amalizie hiyo kazi ambayo ameanza, ili amani ukanda ule wa hifadhi utulie, na wasiishie kwetu, wasaidie watu wa Serengeti, wasaidie watu wa Nyatwali, waende mpaka Ngorongoro, waende mpaka Mikumi. Migogoro ya ardhi wahifadhi na wananchi itatuliwe, ili Mama Samia aendelee kupa kazi nzuri na tupate kura za kishindo uchaguzi ujao. Ombi la mwisho, Mheshimiwa Makonda, naomba hili ulipeleke kule ukanda wa Nyamongo, Nyamwaga, Nyarukoba, Kibasuka, Kimambo na Matongo. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna maeneo watu waliambiwa watalipwa, wamekaa muda mrefu hawajalipwa. Hili ni jambo ambalo wananchi ukiwapa nafasi watalizungumza, libebe ulipokee ufanyie kazi. Lakini la mwisho tunalo kuomba sisi hapa mkoa wa Mara na wilaya ya Tarime tupo mpakani. Maendeleo yetu ya Tarime tunalinganisha na wenzetu upande ule. Wako waheshimiwa madiwani hapa wa mkoa wa Mara na wilaya ya Tarime wamedai sana waongezewe posho ili kazi iendelee, hawajaongezewa. Wamenituma nikwambie kama msemaji wa chama, katika mipango ya bajeti ijayo, madiwani nchi nzima, wenye vitu wa vijiji, muangalie angalie wanafanya kazi usiku na mchana, wanaenda kwenye misiba, wanaenda kwenye miradi ya maendeleo, hii washike mkono. Baada ya kuyasema hayo, nataka nirudie kusema na watumia salamu wale watani wetu wa jadi kwa kazi hii ambayo Mama Samia amefanya, kwa miradi hii ya maendeleo, kwa uongozi makini wa mkoa chini ya Chandi, wilaya chini ya Ngicho, Kembake hapa mjini, vijijini Waitara, mwakani ama zetu ama zao, ama zetu ama zao. Wasalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni Makonda, karibu sana. Utakapounda timu ya kushughulikia wapinzani, mimi nitakuwa mstari wa mbele na mimi nawajua nje ndani. Tutakata funua nyingi sana. Asanteni sana. Mkono juu ndugu zangu.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
CCM oye!
La kwanza, bodaboda wote waliokamatwa Sirari, Bodaboda wote waliokuwa wanafanya biashara, ninafahamu mambo mawili. La kwanza, unajua mimi ukija Tarime hakuna stori nyingi, si ndio? Hakuna hadithi, si ndio? La kwanza, ninafahamu ya kwamba zipo bodaboda zilizotumia fursa ya mpaka kufanya biashara ya magendo. Hilo wala halipingiki. Na mimi si msema kweli. Ziko bodaboda zilizotumia fursa kufanya biashara ya magendo. Lakini wako wananchi ambao ni majirani wameendelea kufanya shughuli zao za maisha yao. Maelekezo ya chama, Mheshimiwa Mtanda huko hapa, mkuu wa mkoa. Nimemsikia Mheshimiwa Waitara hapa anataka nipige simu kwa waziri wa fedha. Ili swala hala sio la kupiga simu. Ni maelekezo tu ya chama. Kuanzia sasa leo ifikapo kesho, Mheshimiwa Mtanda, pikipiki zote zilizokamatwa Sirari warudishiwe wenye pikipiki zao. Pikipiki zote zilizokamatwa warudishiwe wenye pikipiki zao, na kama kuna mali zilizokamatwa watozwe kodi, wapewe mali zao. Na kuanzia hapo utaratibu wa kisheria ufuate mkondo wake. Wapeni fursa watu wafanye biashara. Kama ni bodaboda alipe ushuru, alipe kodi, achukue bidhaa auze. CCM oye! Jambo la pili, nimefurahishwa sana na kijana mwenzangu alionyesha umahiri mkubwa hapa. Kaonyesha umahiri mkubwa sana. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti ninapokea zawadi, lakini mimi natoa zawadi. Komando wetu yuko wapi yule kijana aliyekuwa anafanya mapambano hapa ya pikipiki? Wewe una pikipiki? Haya, tunakununulia pikipiki. Mheshimiwa Mtanda, tunakukabidhi. Naomba bei ya pikipiki shilingi ngapi? Milioni 2.5. Haya, nataka hiyo hela haraka hapa. Tunamkabidhi mkuu wa mkoa, kesho napewa pikipiki yako. Jambo la tatu, leta hela haraka hapa tukabidhi. Hii biashara ni mapema tu. Kwani Tarime mna upinzani? Mna upinzani Tarime? Jambo la tatu, nimepita kwenye wilaya baadhi. Nimepita Butiama, nimepita Bunda, nimepita Rorya. Jana pia nilikuwa na ndugu yangu. Nimepata taarifa na nimebaini tuna migogoro mikubwa ya ardhi ambayo inatesa wananchi. Lakini fulani nilionayo, mkuu wa mkoa akanieleza alivyojipanga. Sasa mimi nampa siku tatu. Ndani ya siku tatu awe ameshakamilisha mpango. Na hivi ninavyoongea, Mheshimiwa Mtanda, waze kuwaza mpango wako. Nikishuka hapo naeleza utafanya nini. Chama hakitaki kusikia tena migogoro ya ardhi katika mkoa wa Mara. CCM oye! Chama kinamwamini Mtanda kwa sababu ni shupavu na amepikwa na ameiva na ni kijana na ni kada wa CCM. Maelekezo ya chama, ndani ya siku tatu nikikupa microphone hapo unakuja na mpango wako kabambe wa kuondoa migogoro ya ardhi. Kanisimulia jambo moja limeniuma sana, Mheshimiwa Mtanda. Mwananchi ananunua ardhi na anapewa mpaka na hati. Anapoenda kuomba kibali cha ujenzi wanamwambia hiyo hati hatuitambui, hiyo ardhi sio ya kwako. Wao wenyewe ndio wamempa hati, wanaikataaje tena? CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Mtanda, una la kutoa pikipiki za watu, una la migogoro ya ardhi. Ukipanda hapa majibu. Jambo la nne, ziko barabara nimeambiwa zina changamoto. Mnazifahamu hizo barabara, si ndio?
Lakini pia Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya kaja na ombi la tano, anatamani uwepo na mkoa kama ambavyo maeneo mengine yamepewa nini? CCM oye! Wingu linaitika. Wingu linaitika. Hii Tarime tamu sana. Hebu jipigieni makofi wana Tarime. Kwenye swala la mkoa naomba nilichukue. Nitaenda kusema na mwenyekiti wetu wa chama taifa. Lakini kwenye swala la barabara pia ni sehemu husika ambayo kila mmoja ameliona. Na tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha za kutosha. Sina shaka na ufuatiliaji. Mawili ya kwangu ya mwisho nataka Mheshimiwa Mtanda aje aseme. Moja, nina mpango wa kurudi kufanya ziara rasmi. Na hiyo ziara tutasikiliza kero, si ndio? Lazima tutatue changamoto za wananchi. Ombi langu kwenu, msikubali kushawishiwa na watu wasiokuwa na dhamira ya kweli. Mara watu wameitumia sana kama kambi ya upinzani, lakini mimi nimekuja kuambia wale ni watu wa taarifa tu, hawana bajeti, hawana serikali. Hata nyinyi bodaboda mngewaambia leo wasingeamua chochote, lakini kwa sababu sisi ni chama tawala, tunataka tuanze ukurasa mpya. Mnapewa pikipiki, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wataweka utaratibu mzuri kuhakikisha sasa kila anayepitisha mzigo pale, kama ni ushuru, kama ni kodi, analipa, anafanya shughuli yake. Na ni maombi yangu stori ya magendo ya Sirari iwe mwisho. Tunapochukua pikipiki yetu tuhakikishe tena sio sehemu ya kufanya magendo.